Kea tu. Mshua. Oya.
Vipi jamani, mlango unafungua hivi inakuwaje?
Bwana njoo, mkabidhi wa nyumba njoo.
So mkabidhi wa nyumba mwenye nyumba.
Mwenye nyumba wapi? Nyumba anaokobe bwana.
Wewe unaita kibri? Nyewe mnaletea mimi kibri ndio mnagonga mlango hivi? Shida?
Sasa bwana mwenye nyumba si tumekuja. Mwenyewe tumekuja hapa na ndugu yangu huyu.
Ngoja, wewe na huyu ndugu? Undugu wewe umeanza lini?
Baba anasema mtu unaishi naye ndio ndugu yako.
Ah.
Sisi ni ndugu kiimani.
Wewe mchungaji. Kwanza wewe bwana, mchungaji gani una bleach? Unachunga vipi una bleach? Tena bleach yako umetia kama marehemu Sharo, lakini yake ilikuwa ndogo kaweka mwisho hapo. Wewe baba umekwangua, umechukua kopo la bleach, umeizungusha kama maruti.
Mwenye nyumba tusikilizane, sisi hajatuleta hayo. Kuna maswala kidogo tunataka tuongee.
Yapi?
Sisi bwana kuna swala moja hapa linakuwa linatusumbua sana vichwa. Hivi wewe una muda gani mpangaji mwenye chumba hichi hujawahi kumuona?
Nimuone wapi mimi? Ni mwana siku ya kwanza tuanze kuja.
Sasa hivi unafikiri hiyo akili au matope?
Kivipi? Kumbe
Kwa sababu gani? Kuna vitu vinatokea alafu unakuja sisi unatulaumu hakati hatuhusiki navyo. Umeona? Kwa sababu kikawaida sisi tunavyoishi hapa wapangaji lazima tufahamiane. Umeona? Lakini bwana tujui kuingia kwake wala kutoka kwake. Alafu wewe ndo unampa kipaumbele sana umndani, utazania kwamba yeye ndo legendari au yani inavyoonekana kwamba yeye inawezekana kwamba hata ukiondoka hapo nataka muachie majukumu kwa mtu usiyemjua. Sisi tunaishi kwa maisha. Kwa sababu
kwa mashaka kwangu kwa Mkojani, hapa kwa Mkojani msakubadilisha vitu.
bwana
Onyo kwa mashaka vipi?
mwenye nyumba subiri tuelewane.
Eh?
Subiri tuelewane. Unajua hapa wote tunalipa kodi.
Mimi najua mnalipa kodi, mnalipa maji. Zamani ilikuwa nua. Kwa hiyo kama ingekuwa zamani tungesema mnalipa nua, lakini sasa hivi wamebadilisha mjiita Dawasco. Mnalipa vyote.
Sawa sawa. Sasa ndio maana tumekuja kama wapangaji na sisi tuna haki zetu. Sisi tunachokitaka. Kwa sababu kuna mazengo mengine yanatokea hapa lakini unakuja unatulaumu sisi.
Ya bwana.
Wakati sisi wapangaji wema tu tunachokitaka.
Wewe wema. Kwa hiyo wewe wema huyo Uwoya au?
Hayo matusi baba mchungaji.
Nani wema kati yenu, nani Uwoya? Ili mimi niwe Dogo Janja huku niwe Diamond.
Hayo ni matusi mazito.
Nani wema?
Sawa sawa. Sasa sisi kwa kifupi tunataka tukwambie. Mimi nikirudi tena hapa bwana mawili. Unipe kodi yangu au nikuandikie nyimbo nikuimbe kwenye singeli.
Sasa
Labda cha msingi baba mwenye nyumba tuwekee kikao na wapangaji wote ili tuweze kumjua mpangaji mwenzetu. Maana haiwezekani tukae na mpangaji mwenzetu ndugu yetu mpendwa katika Bwana alafu tusimfahamu.
Ndio.
yani sasa nasemaje?
Hilo ndo la msingi.
Nyie mkimaliza miezi 6 nyinyi mtaoana. Nyinyi sasa mnaleta mambo ya kike, mkisikia kumchunguza mtu ndio hivyo.
Kwa misingi ipi?
Huo ni uchunguzaji, mnachunguza mambo ya watu, mnakaa mnachunguza, oh hatujamuona miaka miwili, oh hujamuona miaka miwili kuhusu nini? Oh sisi sio unamsifia mtu. Namsifia kwa sababu hana uswahili kama huo. Mbona yeye hajaja kuja kuniambia kwamba hajawaona nyinyi toka kaja kupanga?
Piga stop flash yako. Sisi ngoja, sisi tunaenda. Sisi hatujaja kishari, sisi tunaondoka.
Ondokeni.
Ila tunachotaka ni taarifa za huyu mpangaji mwenye chumba hichi hapa tuzijue basi.
Nasema hivi.
Mimi nishamaliza.
Mkimaliza miaka miwili, mpo huko katika nyumba, wewe na huyu mtaoana.
Haina hiyo. Wewe kaa ufuatilie mpangaji
Wewe
Baba mwenye nyumba unahitaji maombezi mazito sana.
wako umjue.
Huenda kuna kitu kizito kimekukumba, huenda kuna jini limekuvaa. Sasa kwa staili hii tunahitaji maombi. Baba, katika jina la Yesu tunaomba mpangaji mwenzetu tumjue.
Wewe bwana mchungaji twende bwana.
Haiwezekani tukae miaka mingi. Niache kuomba.
Twende. Huyo
Tuheshimu neno la Mungu, ila maombi yanahitajika.
dawa yake inachemka.
Maombi yanahitajika. Unahitaji.
Sasa unajua bwana mtumishi, mimi tangia nimetoka zangu asubuhi ndo maana umenikuta nipo na huu mswaki hapa. Nilikuwa nakutafuta tafuta huko katika machungo yako. Sasa uzuri nimekukuta sehemu tulivu hapa. Naona jambo letu tulimalizie hapa hapa kimya kimya. Mi bwana nimekuita swala la pale nyumbani kidogo linakuwa linanichanganya. Na kunichanganya kwake ni huyu baba mwenye nyumba. Kwa sababu baba mwenye nyumba amekuwa ni mtu wa kero pale ndani. Anagonga asubuhi watu tumelala, kabla ya kuamka anagonga usiku watu tumelala, anavyojisikia. Na sisi ni wapangaji tunalipa hela zetu. Kwa hiyo anatuletea usumbufu ambayo kwa tafsiri rahisi anatunyanyapaa wapangaji, wakati sisi tuna haki zetu za kimsingi. Na mambo mengine anakuja anatufokea fokea, alafu huyu bwana mwingine huyu mwenye kile chumba cha pale pembeni, umeona, ni mpangaji ambaye sisi tumemkuta, lakini tangia tumemkuta pale hana ushirika na wapangaji wote. Haonekani asubuhi, haonekani kupika wala kupakua. Na mwenye nyumba huyo ndo anamsifia kweli kweli.
Sasa mimi nikaona ili jambo lisiendelee, nikuite baba mchungaji tuone tunalimalizaje hili jambo kwa ajili ya kwenda kuonana naye mwenye nyumba, au tuanze ngazi za kiserikali, tuanzie serikali ya mtaa, au tupitie kwa mjumbe, au kama inawezekana sisi wawili tumfuate mwenye nyumba face to face, kwa sababu mimi jeshi la mtu mmoja siwezi nikamwogopa, kwa sababu ukiangalia ile nyumba na umri wake haviendani, inaonekana tu ile nyumba ni ya ulisi,
Labda tu nikwambie kwa misemo ya Kiswahili wanasema tamaa mbele umauti nyuma. Tuwezi tukampeleka mtu nyumba ya kwake mwenyewe, serikali ya mitaa tunampangia.
hana nidhamu.
Tatizo sio nidhamu, tatizo nyinyi ndo hamuna nidhamu, hususan wewe muimba singeli unafanya fujo, wewe unapiga sana kelele. Baba mwenye nyumba anashindwa tu kunisifia mimi kwa sababu ataona kama kuna upendeleo, ndio maana anamsifia mtu ambaye hayupo, ila kiukweli kabisa wewe unapiga sana kelele.
Sasa bwana,
Analalamika kuhusiana na umeme, umeme tunalipa. Mimi ndo sijalipa hela ya maji. Unasikia juzi mmelipa hela ya maji yale ya Nua, wote mmelipa Nua. Kasoro mimi tu ndo bado sijalipa, lakini anipigii kelele. Nyinyi mmelipa Nua lakini bado anawapigia kelele. Unafikiri kwa nini? Bali ni kelele zako wewe.
sasa mchungaji, ujue hapo ndo kidogo unaanza kushusha heshima yako ya kichungaji. Nilikuwa nakuona kidogo na busara, lakini busara zako zinaanza kupungua taratibu taratibu. Kwa sababu ukisema mimi napiga kelele, mimi naye nani mle ndani anayepiga makelele? Wewe unapiga kelele kuanzia asubuhi, ukikurupuka usiku unapiga kelele, muda mwingine watu hatulali. Umeona?
Sasa hizo dharau, kwa maana imeandikwa amzalauliaye mwana anamdharau na baba. Unamdharau baba, kwa maana baba amdharauye mwana amemdharau na baba.
Siwezi nikamdharau baba yangu hata siku moja.
Sio baba yako, baba Mungu, unamdharau Mungu.
Baba Mungu pia naye siwezi nikamdharau.
Sasa hapo tutakuwa tunabishana, unataka tufanyaje?
Sasa yale ni masuala tu ya vichombezo chombezo. Kikubwa ni hivi, tukianza kuongeleana hapa kila mtu ana mapungufu yake. Sasa hapa ni swala tunatakiwa tugundue au tufikie mwafaka ni jinsi gani ya sisi kuishi mle ndani kwa amani. Mawili kama nilivyokuambia, tuchague. Twende ofisi za serikali za mtaa, tufuate ngazi za kiserikali, au tumfuate kidaga ubaga, jino kwa jino, sisi wenyewe kama tutaenda wawili au tutaambiwa na wapangaji wengine, twende tukamwambie tumalizane naye, hawezi kutusumbua kila siku.
Amen.
Na mimi ili siwezi kulikalia kimya, kulifumbia macho.
Unaonaje ukaniachia mimi niombe wiki nzima?
Maombi yanachelewa hapa, kama inawezekana sisi tunasonga fronti, tunaenda mpaka kwa mwenye nyumba, tunamuelezea kero zetu. Kwa sababu kama hela yetu anachukua na sisi anatakiwa tusikilize kidaga ubaga. Mimi na siku ya pili sasa hivi sijamaliza nyimbo yangu, afu na show mimi. Kwa hapo kinachotakiwa mimi na wewe kama tuungane au kama tuwafuate na wapangaji wenzetu au kama sisi wenyewe tunajitosheleza, mimi najiamini jeshi la mtu mmoja. Mimi simuogopi yule. Kwa sababu ukiangalia umri wa ile nyumba na kwake havifanani.
Twende.
Ile nyumba atakuwa kaachiwa tu ulisi. Sasa mimi vinyumba nyumba vya ulisi vi mtu hawezi kunisumbua sumbua.
Kama unaona tunaenda.
Sawa?
Wewe nyimbo yako ndio inaitwa Weka Baria.
Mimi sijaimbaga hizo nyimbo. Hizo nyimbo ameimba kijana mmoja hivi, jamaa mmoja hivi.